Wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu uliyetukirimia siku nzuri ya Jumatatu ya leo ili kwamba tukaweze kukutumikia wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunasema asante kwa neema ya upendeleo huu, maana neno lako linasema ya kwamba wewe ndiye Mungu, tusiwe na miungu mingine ila wewe. Tusijifanyie sanamu za kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kitu chochote kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Tusivisujudie wala kuvitumikia, kwa sababu Bwana Mungu wetu wewe ni Mungu mwenye wivu. Baba, tunakushukuru sana kutupa heshima ya kwenda kukutumikia wewe siku hii ya leo. Hii ni neema ya kipekee sana Bwana ambayo umetupa leo, e Mfalme. Ninalihimidi na kulitukuza jina lako Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama Baba, neema hii ambayo umeiachilia kwenye maisha yetu kwa namna ya ajabu, ili tuweze kukutumikia wewe. Na mimi ninalihimidi jina lako Mungu wa miungu katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako Baba ninaomba uwe juu yetu katika jina la Yesu. Natazama Baba kwa ajili ya neema yako Mungu ambayo unatupa tena siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, tunajidhabihu mikononi mwako. Ninaomba ututakase roho, nafsi na miili yetu, tukijiweka wakfu Mungu kwenda kulitumikia kusudi lako siku ya leo. Tunaomba rehema zako Mungu ziwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Baba zikatuatamia na kutuongoza katika hatua zetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wako na fadhili zako Baba ninaomba viwe pamoja nasi. Karibu Mungu wetu, ukatujalie neema unapoenda kutupa neema kusikia neno lako tena. Roho Mtakatifu, zifungue fahamu zetu na akili zetu zikaweze kuelewa na maandiko ambayo unaenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuombeana katika wiki yote iliyopita. Tumeuona wema wa Bwana ukiwa juu yetu kwa namna ya kipekee kabisa, na mimi ninapenda kumrudishia Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yake ambayo inatenda kazi juu ya maisha yetu. Kwa kweli atukuzwe Mungu anayetuwazia mawazo yaliyo mema kwenye maisha yetu ya kila siku. Atukuzwe sana huyo Mungu wa mbinguni, na mimi ninampenda kwa jinsi ambavyo anaendelea kutuwezesha kutembea katika kusudi lake siku kwa siku. Majira haya na wakati huu ninataka tuendelee kujifunza kile ambacho tumekuwa tukijifunza kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Mimi ninaendelea kukukumbusha, weka lengo la kumtumikia Mungu mwaka huu kwa habari ya mavuno, kwa habari ya kuleta roho kwa Kristo kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile. Weka lengo uweze kumvunia Yesu matunda katika mwaka huu. Tulikubaliana tukasema basi angalau kwa mwaka huu usiache kuleta mavuno, angalau tunda moja tu, tunda moja tu kwenye kanisa. Tukifikia level hii kwamba kila mmoja alete tunda moja kwa Kristo, itakuwa ni hatua moja kubwa sana katika ufalme wa Mungu, na ndipo utakapoona hata ukuaji wa kanisa unasonga mbele vizuri. Sijajua kama ulishawahi kujiuliza kwa nini watumishi wa Mungu wana struggle, wakati mwingine wanagombana kwa ajili ya washarika. Unajua wakati mwingine of course ni tabia ya washarika. Kanisa linapofunguliwa mahali, wanapokuwa wanasikia sifa za mtumishi mahali fulani, unakuta kondoo wanakimbilia kule, washarika wanakimbilia kule, na mara nyingi sana imeleta migongano kwenye makanisa mengi sana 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 sana. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu hujawahi kukutana na hiyo shida, basi wewe unapaswa kwenda paradiso haraka sana. Lakini mchungaji yeyote lazima atakuwa amekutana na shida hii kwa namna moja au nyingine. Lakini moja ya shida ambayo mimi huwa inaniumiza ni kuona baadhi ya makanisa ya Kipentekoste yanayofahamu wajibu wao kwa habari ya kuhubiri Injili eti wanagombania washirika. Hili ndio jambo ambalo huwa linaniacha hoi na kutafakari mara mbili mbili. Kuna shida gani leo kwa watumishi wa Mungu? Kwa nini tugombee washirika? Kwa nini wachungaji au watumishi wa Mungu wanataka washirika kutoka kwenye makanisa mengine? Kwa nini? Kwa nini watumishi wa Mungu waanzishe makanisa kwa kuvunja makanisa ya wengine? Ndiyo, wakati mwingine inaweza ikatokea automatically, kwa sababu unaweza kukuta mchungaji au kiongozi wa kanisa anaendesha kanisa ndivyo sivyo, alafu kanisa jingine likianzishwa sehemu, watu wanaona ni bora twende tukapumzikie kule. Siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita nilipata neema ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu mmoja. Alikuja kunitembelea kanisani kwangu na akawa ananishirikisha changamoto ambayo wanaipitia kwenye lile kanisa ambalo anatumika. Yuko chini ya askofu mmoja, na anasema walikuwa wasaidizi 6, lakini wasaidizi wote wameondoka, amebaki yeye peke yake. Na akawa anajaribu kunisimulia kwamba kuna baadhi ya washirika wapo tu hata kanisani hawawezi kwenda kwa sababu ya mazingira ambayo ya changamoto ambayo wamekuwa wakikutana nayo kwenye kanisa lao. Sasa hizi ni changamoto ambazo zinasababisha wakati mwingine kanisa jingine likifunguliwa pembeni, unaweza ukaona watu wanakimbilia kule kwa sababu ya udhaifu wa kiongozi wa huduma. Na mimi nikusaidie mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, unataka kanisa likae pamoja, lilete kwenye lengo kuu la Kristo. Lengo kuu la Kristo ni sisi kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuwasaidie watu wengine wamjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hili ndilo lengo la kanisa. Hili ndilo lengo la kanisa. Ukiweza kulibeba kanisa kwenye mlengo huo, kanisa haliwezi kukurupuka. Kanisa haliwezi kuharibika. Haliwezi. Haliwezi hata siku moja. Haliwezi hata kidogo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wenzangu, hebu tulileta kanisa kwenye msingi kabisa. Mimi ninaamini kwa habari ya funguo mbili nzuri ambazo zinaweza zikaleta mavuno kwenye kanisa la Kristo. Na mimi acha ni share pamoja na wewe. Ufunguo wa kwanza ni namna ambavyo sisi tunaweza tukajikusanya pamoja kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa ajili ya roho ziweze kuokolewa katika mazingira ambayo tunayaishi. Iko hivi, makanisa tunayo nayo idadi ya watu ni wachache ukilinganisha watu ambao hawajaokoka walioko mitaani. Huu ndio ukweli ambao mtumishi wa Mungu yeyote unayeongoza kanisa unapaswa kufahamu. Unapaswa kuelewa kuna mavuno mengi sana kule yako tayari kuvuna, yanasubiri wewe uende ukayafikie. Shida moja ambayo tumeipata kwenye kanisa, tumebadilisha mfumo wa kufanya kazi alafu tukajifungia kwenye makanisa yetu. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka 37, Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mtumishi wa Mungu, haya maneno Yesu anazungumza pia na mimi na wewe leo. Mavuno yake ni mengi, watenda kazi ni wachache, na uchache wao huo wengi ni wazembe na wamejikalia tu pasipokuwa na malengo. Tukiwa na malengo, tunaweza tukafikia mamilioni ya watu wakaweza kuokolewa. Kuna mamilioni ya roho za watu wanasubiri waokolewe. Hatuna makanisa ya kuweza kuwaweka watu ambao Yesu ameweka mavuno ya kwamba tuweze kuyavuna. Tukiyavuna, hakuna makanisa ya kuweza kuwaweka. Hatuna. Hatuna. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hata utu tukanisa ambazo tunaweza tukawa tunajivunia eti ni tukubwa, ni tukubwa kwa sababu ya mauzembe yetu.
Ukweli ni kwamba tukifanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, hatuna makanisa ya kuwaweka watu watakapokuwa wameokolewa. Hatuna. Nimelithibitisha hili jambo kwa vitendo kabisa kwenye maisha yangu. Nimelithibitisha. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie tuweze kuvuna, tuingie kwa wingi kwenye shamba la Bwana. Lazima tumobilize kwenye makanisa yetu, tuwe na maombi ya nguvu, tuwe na mifungo ya nguvu, tuweze kufanya uinjilisti wa nguvu. Tunavamia maeneo kwa wingi. Hatujafanya kazi hii jinsi ipasavyo, hatujafanya wapendwa. Mtumishi wa Mungu, jitathmini wewe binafsi, jitathmini. Anza kwa kujitathmini, kuangalia tu hata malengo yako kwa ajili ya kuhubiri Injili mwaka huu yakoje. Ukiyaona tu malengo, unaona we mwenyewe tu hujajipanga kwa ajili ya kazi ya Mungu mwaka huu. Malengo yetu tu yanatutambulisha mbele ya kiti cha enzi. Sizungumzi kwangu, najua nikikuuliza utaniambia bla bla nyingi. Zipeleke hizo hoja mbele za kiti cha enzi, umwambie mzee wa siku, haya ndiyo malengo yangu kwa ajili ya kufanya kazi yako. Anaweza akakushangaa akakuona tu ni mpuzi mmoja ambaye hujitambui. Kwa nini? Kwa sababu hatuna malengo mazuri kwa ajili ya kushambulia kwenye shamba ili tuweze kuleta mavuno. Wakulima wanaweza wakanielewa vizuri. Ukiwa na msitu unataka kuusafisha kwa ajili ya kilimo, mkulima yoyote mwenye akili timamu atapeleka jeshi la watu kwenda kushambulia. Atapeleka jeshi la watu kwenda kushambulia. Iliyopita tulikuwa tunafanya maandalizi ya shamba moja, tunataka kulima shamba maeneo fulani, na msimamizi wangu ambaye alinipa taarifa kwa ajili ya lile shamba, nikamwelekeza, akaniambia, baba, tuna hili shamba lina msitu mkubwa, ili tuweze kukatakata hii miti na kung'oa visiki, tunahitaji jeshi la vijana washambulie kazi hii kwa muda mfupi iweze kumalizika. Kweli tulazimu kuingiza fedha mfukoni, kuingiza mikono mfukoni, tutoe fedha kwa ajili ya kuwekeza kazi hiyo ifanyike. Ndivyo ambapo pia Baba wa mbinguni anatamani kutuona watumishi wa Mungu tushambulie shamba la Bwana. Ni kubwa mno. Tunapokaa tunagombania washirika ni ujinga wa hali ya juu kwenye maisha yetu ya utumishi. Kuna watu wengi huko ni wapagani, hawamjui Yesu. Huna hata haja ya kuanza kushawishi mshirika wa kanisa lingine, lakini akija mshirika usiache kumpokea, maana inawezekana huko aliko anapata shida, anatafuta malisho sahihi, anatafuta maji yaliyo salama. Kwa hiyo usimkatae tu kwa sababu tu anatoka kwenye kanisa fulani, kwa sababu zozote zile. Mpokee, mjenge, msaidie. Ni hekima pia hata ukiongea na mchungaji wake alikotoka, kama unaweza kwamba mshirika wako niko naye hapa. Ni hekima pia hiyo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tuna shida kubwa kwenye maisha yetu ya leo kama watumishi wa Mungu, kwa sababu hatujashambulia shamba la Bwana ambalo ni kubwa sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tuwavune, tuwalete kwa Kristo. Na unaona kuna gepu kidogo kwenye makanisa yetu. Kuna gepu kidogo kwa sababu unaweza ukaona kwamba makanisa yetu washirika wanatafuta satisfaction, wanatafuta kuridhishwa roho zao kwa njia ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kanisa ambalo halifungi na kuomba, tegemea kanisa hilo tu litasambaratika, wakiwepo makanisa mengine ambayo yamekubali kufunga na kuomba. Sijui kama ulishawahi kujiuliza kwa nini baadhi ya washirika hawahudhurii kwenye mikutano ya maombi. Ushawahi kujiuliza? Ni kwa sababu unakuta kwenye makanisa hayo wachungaji wenyewe hawaendi. Tulikuwa tunafungua kanisa juzi maeneo ya Katavi, nikawa namwambia ule mchungaji tuliyemweka wakfu kusimamia lile kanisa, nilikuwa ninampa maelekezo asiache makundi ya maombi yajiendeshe yenyewe, yeye ndiye awe mwombaji wa kwanza kwenye kundi la maombi. Kama maelekezo, usiache haya makundi ya uimbaji haya, sijui praise team, sijui kwaya, yajiendeshe yenyewe, awe mstari wa mbele. Kwa nini? Makundi haya ukiacha peke yao, tegemea anguko la kanisa.
Huwezi ukawa na kundi la maombi halafu wewe hauhusiki kwenye hilo kundi. Wewe ndio unayepaswa kuwa kiongozi wa kundi la maombi. Ndio maana nimesema jambo hili mara kadhaa. Kanisani kwangu sina kundi la maombi. Nimekataa kuwa na kundi la maombi kwa sababu kanisa zima wanapaswa kuwa waombaji. Kanisa zima, sitaki kuwa na kundi la maombi kwa sababu kuwa na makundi ya maombi haya ndio yameleteza shida kwenye makanisa. Tumebagua watu kwamba kuna watu wengine ni waombaji, wengine sio waombaji. Mkristo gani ambaye ameokoka ambaye hapaswi kuwa mwombaji? Wote kwenye kanisa wanapaswa kuwa waombaji. Ndio maana nikafuta, sitaki kuwa na kundi linaitwa kundi la maombi, bali sote kama kanisa tunapaswa kuwa waombaji, tunapaswa kuwa waombaji. Kanisani kwangu sina mwenyekiti wa maombi, sina mratibu wa maombi, sina katibu wa maombi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ni mwenyekiti, kila mtu ni katibu. Sote tunapaswa kuwa waombaji. Ndio, sote tunapaswa kuwa waombaji. Kwa hiyo unaweza ukaona, mpendwa mwana Mungu, kufunga na kuomba ni moja ya ufunguo ambao unaweza ukafungua mioyo ya wenye dhambi wakutane na nuru ya Kristo. Ombeni kwa ajili ya mazingira mliopo, ili watu ambao bado wako gizani, Mungu afungue nuru yake juu yao waweze kukutana na nuru ya Kristo. Mnapoomba kwa ajili ya ushuhudiaji, kwa ajili ya uinjilisti, utakuja kuona matokeo makubwa sana. Watu wataokolewa. Kama Bwana Yesu jinsi alivyokuwa amepakwa mafuta, wewe pia utapakwa mafuta kwa ajili ya huduma hii nzuri utakapokuwa unaomba. Kama hautakuwa mwombaji, ninakwambia ndugu, huwezi ukaona neema ya watu kufunguliwa na kuokolewa kwenye mazingira hayo ambayo wewe utakuwa unatumika. Kwa hiyo hebu Mungu aweze kutusaidia. Jinsi ambavyo tunakuwa na makundi, tunapokuwa tunaomba hivi, tunaona neema ya Roho Mtakatifu kuwa juu yetu ikitusaidia kufanya kazi hii. Sikiliza mpendwa mwana Mungu, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Kusanya kanisa zima kwa ajili ya maombi. Kusanya kanisa zima kwa ajili ya kufunga. Kusanya kanisa zima, muombe kwa ajili ya ukuaji wa kanisa, muombe kwa ajili ya wokovu, muombe kwa ajili ya watu ambao bado hawajaokolewa, ili waweze kuokolewa, waweze kumjua Yesu, waweze kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwenye miji yenu, kwenye mtaa wenu, kwenye kijiji kenu. Omba kwa ajili ya jamii, utaona matokeo makubwa sana kwenye kanisa. Mpendwa mwana wa Mungu, lazima sisi viongozi tuweze kuwaongoza washirika kwa ajili ya kazi hii ya mavuno. Hatuwezi tu tukasema kwamba eti tuwaachie vijana. Hapana, lazima tuwaongoze vijana kwa habari ya kazi ya uinjilisti. Lazima tuwaongoze vijana. Hatuwezi tu tukakaa tusubiri vijana waende mitaani peke yao. Lazima tuwape mwongozo, tuwaongoze, alafu tuwache waendelee kutembea. Wakati huo tukitathmini na kufuatilia mienendo ya kazi wanayoifanya katika maeneo husika. Tuone maendeleo, tuone maendeleo, tuone maendeleo, tuone maendeleo kwa ajili ya kazi wanayoifanya. Utabarikiwa sana kama utakusanya kundi la watu kwa ajili ya kufanya kazi ya uinjilisti na kwa ajili ya maombi kwa ajili ya kanisa. Likusanye kanisa, muwe na crusades wakati mwingine, muwe na mikutano, muwe na mikutano ya maombi ya kufunga, muwe na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, muwe na uinjilisti wa mitaa, muwe na makongamano kwa ajili ya kuvuna roho za watu. Lazima tuwe na vitu hivi kwa wingi kabisa. Tutamwona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Tutamwona Mungu kwa namna ya kawaida isiyokuwa ya kawaida. Na ninakwambia utaona sasa kanisa linakuwa na furaha jinsi ambavyo litakuwa linashiriki kwa kumvunia Yesu matunda. Nakwambia kabisa, utaona neema hii katikati ya watu. Utaona, utaona, utaona. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na kanisa ambalo linakuwa kwa jinsi ambavyo linavuna roho za watu zilizopotea kabisa. Utaona kutakuwa na namna ya kipekee kabisa ambayo Mungu anaweza akakusaidia kuweza kufanya kazi. Ufunguo wa pili nitauzungumza kesho kwa neema ya Mungu. Siku ya kesho ya Jumanne nitauzungumza ufunguo wa pili unaoweza ukakusaidia kwa ajili ya kuvuna mavuno makubwa katika maeneo ambayo Mungu amekupa neema ya kumtumikia. Baba, ninakushukuru. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache sana, na katika uchache huo wengi wetu Baba tumekuwa wazembe na wavivu kabisa kuifanya kazi yako. Ninaomba Baba uturehemu kama watumishi wako ambao Umetupaka mafuta tuweze kufanya kazi yako ya Injili. Ninaomba Baba uturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema yako Mungu iwe pamoja nasi, tuweze kuifanya kazi yako hii kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba wema wako na fadhili zako Jehova vitusaidie kama kanisa lako la siku za mwisho ambalo inawezekana tutakuwa tumejisahau, lakini tunahitaji rehema zako Baba ili tuweze kutembea katika kusudi lako, ili ukaweze kututumia katika majira na nyakati hizi. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutumie kwa utukufu wako. Lakini pia tazama hata sasa Baba, tunahitaji neema yako Mungu tunapoendelea kusonga mbele kulitumikia kusudi lako. Wako vijana, wako wa baba, wako wa mama, wako vijana wa kike, wamesikia sauti yako hii, wanatamani pia kuwa wavunaji wazuri wa roho zilizopotea. Maana wametambua pia kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Wametambua pia kwenye mazingira yao ya Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, maeneo ya Mwanza, maeneo ya Dodoma na nchi nzima, wanaelewa kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Wanafahamu vijijini na mijijini watenda kazi ni wachache, lakini mavuno ni mengi sana. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya watoto wako hawa. Utusaidie pamoja Baba, tuweze kujumuika kwa pamoja, tuweze kukuvunia roho zilizopotea kwenye jamii zetu. Wako ndugu zetu wamepotea, hatujaomba vizuri kwa ajili yao, hatujawashuhudia vizuri, Mungu wangu na Baba yangu. Baba, ninaomba neema yako Mungu kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatusaidie tuweze kuifanya kazi kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Mungu, ninaomba neema yako Baba, ninaomba neema yako Kristo, ninaomba neema yako Mungu wa miungu. Baba, ninaomba neema yako itusaidie kuifanya kazi yako katika majira na nyakati hizi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukatusaidie Mungu wangu, ninaomba ukatusaidie. Nguvu yako Mungu iwe juu yetu, tupe ujasiri Bwana. Nyosha mkono wako Mungu, ukatende ishara, miujiza na maajabu katika huduma hizi Bwana, ambazo tutaendelea kujitoa kuhubiri injili yako Kristo kwenye mazingira mbalimbali, mijini na vijijini. Roho Mtakatifu, ninaomba mkono wako ukawe juu yetu, ukitutumia kwa ishara, miujiza na maajabu, ukifungua mioyo ya watu ikaweze kujua neema ya kweli yako Kristo, waweze kukujua Bwana. Na mimi ninaomba kwa ajili ya wokovu wa mazingira yote, watoto wako Mungu, tukaweze kuifanya kazi yako ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, mtie nguvu mtoto wako huyu ambaye amesikia sauti hii na kutamani kusimama kwenye nafasi yake. Baba, ninamwombea neema, ukamtumia kwa utukufu wako, aweze kusimama kwenye nafasi yake sahihi uliyomuitia Bwana, maana kila mmoja umemwita katika wito wake. Na mimi ninamwombea neema ya kwamba ule wito uliomwitia e Baba, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukapate kumsaidia mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie. Mpendwa mwana Mungu, ninatamani niombe na wewe. Wewe ambaye unasema kwamba unatamani kweli kweli kushiriki katika kazi ya kumvunia Bwana matunda. Lakini nataka niombe na wewe ambaye kimsingi unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabisa unasema kwamba unatamani kumtumikia Mungu. Unatamani kujitoa kwa ajili ya Bwana. Unatamani kujitoa. Unasema kwamba hujamtumikia Mungu na majira yamekwenda sana. Maana Biblia inasema majira yamekwenda mno. Hivyo tunapaswa kusimama kwenye nafasi zetu tuweze kutumika. Jana nilisema nao ile neno la kinabii ambalo Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 9:4, anasema imetupasa kuifanya kazi ya Mungu ingawa majira haya bado ni mchana, usiku utakuja ambapo tutaweza kufanya kazi. Na wewe unajua kwamba haya ndio majira kuifanya kazi ya Mungu. Hebu ninataka niombe nawe. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sija kutumikia Bwana ipasavyo. Ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Naomba Baba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Baba, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Mfalme iwe juu yangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Hongera sana mpendwa wangu kwa kukubali kutengeneza na Bwana. Baba, ninakushukuru. Jumatatu ya leo na wiki hii mpya ikawe ni wiki ya furaha kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameamua kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Nakushukuru kwa ajili yake Mfalme. Na mimi ninamuinua mikononi mwako nikimwombea neema ya kwamba ukamsaidie kuendelea kulitumikia kusudi lako Mfalme, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako Mungu ambayo iko juu yetu. Wewe unayetusaidia katika mambo yote. Naomba ukamsaidia mtoto wako huyu, nguvu zako zikawe juu yake. Sante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu leo, ninaibariki nikiifunika kwa damu yako mwana-kondoo. Tembea na mtoto wako huyu kila anapoenda kuingia na kutoka. Ninaachilia baraka kwenye kazi za mikono yake Mfalme. Ninabariki kila kuingia na kutoka kwake. Ninabariki kazi za mikono yake katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ninaomba ikawe juu yake. Baba, ninaomba utukufu wako ukamfunike mjoli wako huyu. Wingu lako la utukufu lisimpungukie Bwana. Tusaidie tu kwa kutumikia kwa uaminifu kwa ajili ya siku nzuri ya leo, na Mungu ukapate kutukuzwa. Wewe unayetuwazia mawazo yaliyo mema Jumatatu ya leo na wiki hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo wangu, nikutakie baraka za Mungu wiki hii mpya. Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.